Habari za leo. Mungu ni mwanasayansi na sayansi hii inatokana na Mungu. Namaanisha nini? Elimu ya sayansi inatokana na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwanasayansi wa kwanza. Nataka niseme nini? Nataka niseme hivi, wewe mtumishi wa Mungu kama mimi, si ndio eh? Mhubiri wa Injili kama mimi, hebu usimwaminishe mtu kwamba huduma ya kisayansi, namaanisha huduma ya hospitalini, kwa maana ya madawa, sindano, check up zote, matibabu ya kisayansi kwa ujumla, kwamba ni kupoteza muda, kwamba hizo ni huduma ambazo sio za imani. Kwamba hizo ni huduma ambazo sio za nini? Sio za imani, kwamba basi mtu akienda hospitalini na vitu vya namna hiyo kufanya check up na kupata matibabu, kwamba huyo basi ataonekana kama vile viwango vyake vya imani vimeshuka vile. Kama vile amepoteza imani huyu bwana. Mafundisho namna hiyo sio mazuri. Sio nini? Sio mazuri. Mafundisho sahihi ni kwamba aende hospitalini huyo mtu, namaanisha mgonjwa au muumini wako, aende hospitalini endapo anaumwa, afanye check up, afanye vipimo, apime vipimo mbalimbali mbalimbali. Alafu baada ya kupima kule ataambiwa, bwana, una tatizo fulani, tatizo fulani kwenye mfumo wako wa damu kuna hili na hili, kwenye mkojo kuna tatizo hili, kwenye na kadhalika na kadhalika. Si unajua hawezi kutibiwa kulingana na tatizo ambalo limeonekana, alafu arudi katika maombi, au sio? Au kabla basi hajaenda kwenye matibabu, dakika 5, dakika 10, faster bandike mkono, muombee ili Mungu amtangulie kule anakokwenda. Alafu aende katika matibabu. Hiyo ndio imani safi. Sasa kule kwenye matibabu ikitokea kwamba ameenda kufanya vipimo mbalimbali na kagundulika kwamba pamoja na vipimo hivyo hakuna kilichoonekana. Hakuna kilichoonekana, hakuna tatizo lililoonekana, hakuna ugonjwa ambao umeonekana kwa haraka sana. Sawa? Ijapokuwa sisi katika medical tunasema kuna kitu kinaitwa the unknown cause of disease, kwamba kuna baadhi ya magonjwa ni magonjwa kweli, lakini katika vipimo vyote vya kidaktari vya kisayansi hakuna kinachoonekana kwamba kimejidhihirisha kwamba hili ndio tatizo la ugonjwa. Hicho ndo tunasema ni the unknown cause of disease. Sasa ikitokea huyu ameenda kupimwa na akaambiwa kwamba hajapata tatizo lolote lile, the unknown cause of disease, basi huyo mtu anaweza bado akatibiwa katika huduma za kisayansi. Haimaanishi kwamba kama ni kipimo ni unknown, kwamba hakuna kilichopatikana, haimaanishi kwamba huyu mtu hatatibiwa, anatibiwa, ila atatibiwa katika mfumo ambao tunaujua sisi atatibiwaje, tunajua, tunaelewa. Naona? Sasa huyo mtu wa namna hiyo ameambiwa kwamba hajapata tatizo, na labda matibabu aliyopewa labda na yenyewe ni kama vile hayajamsaidia, hajaonekana, pamoja kupata matibabu kadha wa kadha, Hajaonekana fanya nini? Kupona. Basi wewe mtumishi wa Mungu sasa nakushauri, huo ndio muda, hiyo ndio nafasi ya kumkuta huyo mtu hospitalini, basi ukachanganya the power of God. Au sio? Ukachanganya the power of God, ukachanganya nguvu ya Mungu katika ile matibabu anayoendelea kuyapata, ili kama kuna mkono wa Ibilisi, basi Mungu aweze kuondoa haraka sana wakati huyo mtu anaendelea na matibabu ya kisayansi. Unaona? Huu ndio ushauri naokupa mimi mtumishi wa Mungu hapa. Tukifanya hivyo tutawasaidia walio wengi sana. Kwa nini nasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu gani? Tunapokea watu wa Mungu sana, watu wa Mungu wengi tunawapokea mahospitalini, watu wa Mungu wengi tunawapokea mahospitalini, wamekwisha kuchoka, wamekwisha kuchoka. Unanielewa vizuri? Yaani wamekwisha kuchoka, mtu mnampokea ameisha choka, ameisha choka. Inamaanisha nini? Ameisha, nguvu zimeishaisha. Lakini ukimhoji vizuri, ukamuuliza vizuri, anakuambia nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa msikitini, nilikuwa kanisani, nilikuwa kwenye maombi. Shehe alikuwa ananiombea, padri alikuwa ananiombea, mchungaji alikuwa ananiombea, na kadhalika na kadhalika. Sasa wale jamaa wakiona ngoma imekuwa nzito hii, wanamruhusu kwenda katika huduma za kisayansi too late, kwa kuchelewa. Sasa kwa neema ya Mungu watu wanapona, lakini basi sio wote wanaopona pia, kwa sababu amechelewa, amecheleweshwa kule. Simaanishi Mungu haponyi, Mungu anaponya vizuri sana sana, lakini Mungu kumbuka, yeye alichokifanya, alifanya delegation of power wakati anaumba mwanadamu, si ndio? Si unakumbuka alifanya kitu kinaitwa delegation of power and authority. Alimkasimisha mwanadamu nguvu na mamlaka. Unaona? Power and authority inamaanisha nini? Akili ya kukifanya kile ambacho kimeshindikana, akili ya ubunifu wa madawa na kadhalika na kisayansi. Nimesema Mungu ndiye mwanasayansi namba moja. Sasa Mungu alikasimisha madaraka kwa mwanadamu. Mwanadamu yupi? Bila kujalisha huyu daktari ni mtakatifu, sio mtakatifu, sio nini. Mungu anasema nimedelegate power, nguvu yangu kwa huyu mtu kupitia sayansi. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri watu wa Mungu wafundishwe sawa sawa. Sawa sawa. Hizo zitakuwa ni elimu za mbinguni ambazo hazina ukakasi. Mtu afundishwe sawa sawa. Kwa tumewapokea watu wengi, tunawapokea watu wengi kama hospitali ambao wamechoka. Choka. Na mhoji vizuri anakuambia nilikuwa huku, nilikuwa huku, nilikuwa huku nikifanyiwa maombi na kadhalika, kama nilivyosema. Naona? Niombe tuhubiri Injili, piga Injili. Mungu wetu anaponya kabisa. Anaponya kabisa, lakini anaponya katika mfumo ambao unahitaji pia akili ya kutosha. Akili nini? Ya kutosha. Nimeona pia watu wengine ambao wanaaminishwa huko katika sehemu za ibada kama nilivyokutajia pale. Naaminishwa umepona, shuhudia umepona, toa shuhuda. Umepona hivi na hivi. Jamaa anaruka ruka na shangilia nimepona kwa imani, si ndio? Lakini huyu aliyesema leo nimepona, karuka ruka katoa shuhuda. Then baada ya muda, mwaka mmoja nini, analetwa hospitalini akiwa hoi, wengine wanakufa, poteza maisha. Naona? Kumbe kwa nini watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa? Naona? Lakini pia neno la Mungu kitabu cha Isaya, Isaya 9:16. Neno la Mungu nasema hivi, wawaongozao watu wangu ndio waokoseshao. Neno limelala hapa, usishangae. Usije ukaona nguo hizi si nguo za kushonea mahema. Niko hapa nashona mahema. Nimepata kama muda kidogo tu nikasema acha nitengeneze clip hii nizungumze na mtu wa Mungu huyu. Hizi nguo niko nashona mahema hapa, unaweza kuangalia. Mungu amenipa elimu, amenipa bahati, neema ya kusoma mambo ya mbinguni na kusoma mambo ya nini? Ya duniani kwa maana ya sayansi. Sasa usije ukashangaa. Naona sasa neno la Mungu nasema wawaongoza watu wangu ndio wakoseshao, na hao wanaoongozwa na watu hao wanaangamia. Usiwaangamize watu wa Mungu. Tusiwaangamize watu wa Mungu. Nasema siwezi kusema mengi hapa. Tunajua huu ni mtandao. Siwezi kusema mengi, lakini nayaona mengi mengi mengi, na watu na wahojiga na wahoja na niambia nilikuwa huku, nilikuwa huku, nilikuwa msikitini huku kule, nilikuwa kanisani kule, nilikuwa kwa shehe kule, kwa mchungaji kule, kwa askofu kule. Unashangaa hivi watu wa Mungu kwa nini wanafanya hivi? Mungu akusaidie. Piga maombi, lakini pia na macho ya mwili haya yafanye kazi vizuri.
Kwamba hiki ninachopambana nacho ni pepo hili, napambana na pepo hili au napambana na malaria? Hili ni pepo hili? Au napambana na mimba ambayo imepasukia kwenye mrija? Unanielewa vizuri? Yaani mwanamke anakuja, mama mjamzito anakuja, analalamika tumbo linauma sana. Sana. Na alikuwa na mimba ya miezi miwili, miezi mitatu hivi. Sasa unaanza kupambana, toka pepo. Toka. Kumbe unapambana na mimba ambayo imeisha pasukia kwenye nini? Kwenye mrija. Muda ambao sio mwingi atakufia mikononi. Utasemaje? Utasemaje? Be careful. Namaanisha kuwa makini, mtumishi wa Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hakuna haja ya watu wa Mungu kuangamizwa. Mimi na wewe tumewekwa ili tuwasaidie. Waongoza watu wangu ndio wakoseshao. Na hawa wanaoongozwa na watu hao wameangamia. Asante, tuzungumza tena kwa wakati mwingine. Bishop kaenda hapa naongea daktari. Asante.